Mheshimiwa IGP, ni kweli ya kwamba kila mwananchi ana wajibu wa kusimamia jambo zima la amani na usalama. Kila mwananchi ni wajibu wake, lakini zipo sekta ambazo hasa ndio zimekabidhiwa dhamana hiyo, ikiwa miongoni mwao ni jeshi la polisi, lakini pia sekta nyingine ambayo ni muhimu sana, ambayo ninaamini kama serikali itaijali kwa asilimia kubwa, inaweza ikawa ni sababu ya kupunguza uhalifu kwa asilimia kubwa, kama sio kuondoka kabisa, ni sekta ya viongozi wa dini ambao ndio sisi tuko hapa. Sisi katika Qur'ani tuna mafunzo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa tilka al-ayyam nudawiluha baina an-nas, kwamba kadiri ya masiku yanavyokwenda ndivyo tunawabadilishieni sampuli za watu. Haya ni maneno ya Mungu. Waliokuwepo miaka ya 40 sio waliokuwepo leo. Na ukitaka kuthibitisha hayo ni namna ya vitendo na mambo yanayoendelea sasa. Wezi wa sasa hivi ambao wanaotusumbua, hao vibaka na watoto hao panyarodi na wengineo, ni wezi ambao wamekuja kwa sampuli zao ambazo hatukuziona katika wezi waliopita. Wezi waliopita ilifikia mahala akikuona shekhe au askofu hivi, hata kama una kitu cha thamani umekutana naye usiku au alfajiri katika viunga vyao, inawezekana akakuheshimu kwa uskofu wako au kwa ushehe wako. Jamaa, ustazi huyo, hebu tumwache, kweli unasalimika. Wezi wa sasa hawana askofu wala hawana ustazi wala hawana shekhe. Ni sampuli ya wezi tulionao, ni sampuli ya vibaka tulionao, na sisi ndio tunasimama katika mimbari zetu, makanisani, misikitini, kukanya vitendo vibaya vya hovyo wanavyofanya hawa vijana. Hawa hawaridhiki, mheshimiwa. Pengine yuko msikitini naye kabana anasubiri leo shehe kaninunulia mimi, basi ngoja nitamkomesha alfajiri. Sisi Waislamu tuna sala zile za alfajiri ambazo tunatoka saa 11 tunakwenda kusali, lakini si hivyo tu, tuna sala za usiku saa 3 saa 4, lakini pia tuna hafla za usiku, maulidi zetu na makongamano ya usiku. Usalama wetu kama viongozi wa dini, kama jeshi la polisi ambalo linatupenda, ndio maana limepita leo ili tuweze kuzungumza usalama wetu unakuwaje, kwa sababu tunafanya kazi kubwa na kwa kweli tunatishwa. Hata mimi pia nishawahi kutishwa kwamba wewe shehe kelele, basi utaona wewe unajifanya unafanya kazi na serikali, basi utaona. Shehe ambaye sina usalama wa aina yoyote, yaani mpaka niingiliwe na mwizi nyumbani au jambazi nyumbani ndio nimpigie simu OCD aje kunisaidia, nishakatwa panga, pengine nishauawa. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa IGP, kwa nafasi yako, nafahamu kwamba kama ulivyo kwa nafasi yako una ushawishi mkubwa sana wa kutoa baadhi ya misaada walau ni midogo midogo ambayo inayotolewa na jeshi la polisi kupitia ruzuku mbalimbali ambazo jeshi la polisi linapata kutoka serikalini. Kama IGP ikikupendeza, basi kuna haja pia hawa viongozi wa dini, mashehe hawa na wenyeviti wa mitaa, moja, wapate mafunzo maalum ya kujihami kukabiliana na hawa ambao wanaotusumbua katika maeneo yetu. Lakini pili, ikikupendeza Mheshimiwa IGP, itakuwa ni vizuri sana wale viongozi wakuu wa dini zote, wale wakuu, tuanze na wale wakuu, basi si vibaya kila mmoja akapata hata kabastola ambako kakagharamiwa na jeshi lako la polisi bila kushirikisha sekta nyingine. Tunaamini kwamba kila mwananchi ana haki ya kuwa na silaha kwa utaratibu maalum ambao uliopangwa na sheria. Sasa inakuwaje kiongozi wa dini kama shekhe wa wilaya, kama shekhe wa mkoa, askofu mkuu, sijui mchungaji nani, ambao ndio tunadili kukataza uhalifu katika majumba yetu ya ibada, salama yetu ikoje? Tutakushukuru sana kama siku moja utapita utatuambia leo unagawa bastola kwa viongozi wa dini.
Naomba tuwapigie.
Ingawa hizo bastola itakuwa balaa. Basi na nitajaribu kuyajibu kama ifuatavyo. Shehe wetu wa wilaya wamezungumza swala msingi, vikao viendelee, na maelekezo ambayo niliwahi kutoa kwa mikoa mingine, wenye viti wa serikali za mitaa, watendaji wa mitaa na ma-OCD nchi nzima, nishatoa maelekezo kwamba kwa kila baada ya miezi miwili wakutane na kuzungumza kuhusu kila kata, kila mtaa hali ikoje. Kwa hiyo swala la vikao hivyo ndio msingi, na nishatoa maelekezo RPC kila miaka, kila baada ya miezi mitatu akutana na wananchi wa eneo wanaotawala. Kwa hiyo nafikiri wamelichukua tutalifanyia kazi. Ukiona mikono inanyanyushwa mingi, hii ni kwa sababu labda vikao havifanyiki mara kwa mara, kwa wananchi wana hamu ya kutaka wasikilizwe matatizo yao ni nini. Kwa hiyo tumelipokea, nafikiri watatekeleza. Swala la usalama wao watendaji, wenye wa serikali, jamani, hizi nafasi hazijaanza leo na wameanza huko nyuma, na tunaamini ukishakuwa kiongozi pia kuna mkono wa Mungu. Niwatake tusiwe na hofu kiasi kile, maana ukishakuwa hofu kiasi kile hutafanya chochote, na hakuna kitu duniani kama kibaya kama hofu. Hofu ni mbaya kweli kweli. Ninaamini hatujafikia kiasi hicho kwamba mpaka ifikie hivyo, lakini kama kuna mashaka, umetoa maamuzi fulani, una mashaka ya jambo fulani, basi ni vizuri kuwapa polisi taarifa, wakaona namna gani wanaweza kukusaidia, namna gani wanaweza kufanya ukawa salama zaidi, sababu kikubwa ni taarifa. Wewe ni kiongozi, umesuluhisha mgogoro, lakini una jambo halijakaa vizuri, wasiliana na RPC wako na viongozi wako wa polisi, wanaona namna gani wanaweza wakaisaidia. Tuna wenzetu usalama wapi, tupee toe hizo taarifa, watatusaidia. Lakini swala la bastola na nachelea sana, kwa sababu hizi silaha nazo kuzitumia sio wote wanaweza kuzitumia, inaweza ikawa ni balaa pia, sababu tuna watoto tuna nini, na ndio maana mpaka tukupe silaha kuna vitu lazima upite sana, na tumetoa maelekezo mengine mpaka tukukabidhi silaha sasa, mpaka tukupeleke kwenye range tuone unaweza kumiliki hiyo silaha, kwa sababu wengi wananyang'anywa hizo silaha pia. Silaha nyingi zinazotumika, kama silaha hujawahi kuitumia ni shida, maana hiyo sio begi, sio pochi. Kama hujawahi kuitumia nayo ni shida. Na silaha, ndugu zangu, mtu akishakuwahi mara nyingi ni tabu. Kwa hiyo mara nyingi tusipende sana ya masilaha. Masilaha yana shida sana, na wakati mwingine mhalifu akijua anakuja kwako hujui kutumia silaha pia kwake anafurahi, najua huyu nikienda tu mara moja nachukua silaha. Lakini kwa wale ambao viongozi wetu wa dini wanaomba viongozi kumiliki silaha, RPC usipate shida, sukuma hayo maombi yao yaje kwetu, basi tutaweza kuwamilikisha. Taratibu wa silaha, utanunua silaha yako, utaleta maombi yako, yatapitishwa, yatakuja kwetu, tutakupa kitabu, basi utamiliki silaha. Lakini lazima kabla hatujakupa silaha, lazima tucheze na wewe, kwa sababu wengine wana mapresha, wengine wana nini. Unaweza kupewa silaha baadaye ikakusumbua, ukajikuta unaanguka mwenyewe na silaha yako, nakuwa haipendezi. Sawa sawa jamani, silaha si ni kitu kigumu kidogo. Hata mimi mara nyingi nimeitumia miaka mingi, lakini huwa sipendi sana kuwa nayo kwa sababu ina tabu zake sana. Na kama unakunywa waini, unaweza ukanywa waini ukaisahau panapohusika. Hiyo nayo ni balaa. Lazima nitakuuliza umeiweka wapi, imepotea namna gani na nini. Oh, kwa hiyo na tabu zake.